Nimeweza kusikiliza aliyeuliza swali mwanzo ambaye amefikisha maswali manne. Huyo anakaa ni mkereketwa, ni mtu wa mabarabarani, alafu amekuwa ameuliza maswali kulingana na kashfa na
Halo Iqra FM.
Halo.
porojo,
Anaitwa Haron.
Naam Haron, karibu.
Nina maswali karibu mbili ya haraka haraka kuhusu Uislamu.
Haya, uliza.
Swali la kwanza.
Ndio.
Je, majini yapo katika dini ya Uislamu?
Mhm.
Swali la pili.
Ndio.
Mbona Waislamu hawafanyi ubatizo kama Yesu alivyobatizwa?
Swali la pili sijakuelewa.
Mbona Waislamu hawabatizwi
Hawabatizwi.
kama Yesu alivyobatizwa katika Biblia?
Mhm.
Swali ya tatu.
Ndio.
Kama Muhammad alikuwa nabii, Muhammad ni nabii wa Uislamu, kama alikuwa nabii wa kweli, mbona hakujua kwamba katika hadithi ya Bukhari fulani nilisoma, mbona hakufahamu kama chakula alichopewa kilikuwa na sumu?
Mhm. Mhm. Naam.
Swali la nne, haraka haraka.
Ndio.
Kule Maka kuna msikiti wa majini. Je, nani anaabudu katika hiyo msikiti?
Ndugu yangu.
sio maswali kulingana na ujuzi na usomi. Unajua kuna maswali ya kisomi na maswali ya mtu ambaye anataka kusoma. Haya yalikuwa ni maswali kama tu ni kama kutupa mawe kwa polisi, badala uende ukatafute msaada kwa polisi. Kwanza ametangulia sijui kuuliza kuhusiana na majini katika Uislamu. Nadhani hilo ndilo lilikuwa swali lake ndugu Abubakar. Majini kwanza, kitu cha kwanza, hata angesoma vitabu za kabla yake hangekibia kutuuliza katika Uislamu, kwa sababu majini ni viumbe ambao wapo kabla ya Uislamu kuwepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 15 aya 26.
15:26.
Naam.
15:26.
Alafu jamaa amenibipa anasema nasikia Yusufu alikuwa Mkristo, Yesu Yusufu alibatizwa ama mnaamini mambo ya ubatizo katika Uislamu? Na kujibu hilo pia tegea. Naam.
Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa,
Mwenyezi Mungu anasema aliumba mwanadamu kwa udogo mweusi unaotoa sauti unapogongwa,
unaotokana na matope meusi yaliyovunda,
unaotokana na matope meusi yaliyovunda na majini.
na majini tulioumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa
Kumbe majini ni viumbe waliumbwa na Mungu na waliumbwa kabla.
kabisa, yani kama
Ikiwa waliumbwa kabla, hebu tusikie huyu ameona amesikia majini wakati wa Muhammad.
wa Muhammad.
Kabla ya Muhammad kuwepo majini walikuwepo na walikuwa wanafanya nini? Twende katika kitabu cha Walawi 17:7.
Walawi 17:7.
7.
Walawi 17:7.
Maswali mengine inakuwa tatizo ya mtu kutofuatilia katika dini yake. Angelikuwa huyu ndugu amesoma Biblia, hangetuuliza maswali haya. Naam.
Walawi
Walawi 17:7.
17:7.
Naam.
Nimefika Mwalimu Yusuf, Ustadh Yusuf.
Naam. 7.
17:7.
Aha.
Inasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Aha. Wala hawatatoa sadaka zao tena kwa wale majini.
ambao huwafuata ili wafanye usherati nao.
Aha. Kumbe hata kabla ya Muhammad kuja na Uislamu pale Maka, Na kabla ya Muhammad kuzaliwa, hapo kabla majini walikuwepo na walikuwa wakifanya usherati na wanadamu.
Naam. Na wamezungumziwa hapo ni Biblia tumesoma.
Ni katika Biblia, sio Qur'ani.
Naam. Naam.
So ikiwa jini litatajwa katika Qur'ani ukachukulia ni Muislamu, hivyo hivyo basi ikitajwa katika Biblia wewe chukulia ni Mkristo.
Qur'ani, unajua Sheikh Yusuf, Wakristo na tatizo moja.
Naam. Naam.
Wao kwa sababu kuna Suratul Jin katika Qur'ani, huwa wanasema Qur'ani ni kitabu cha majini.
Naam. Naam.
Mfano kuna Suratul Maryam.
Naam. Aha.
Kwa nini wasiseme kitabu cha Qur'ani cha Maryam?
Na kuna suratul nini Maida ambayo ni meza aliyoteremshiwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wakala na wanafunzi wake.
Maida. Naam.
Mbona wasiseme Qur'ani ni kitabu cha meza?
Wasiseme ama kuna Suratul Ibrahim.
Naam.
Mbona wasiseme Qur'ani ni kitabu cha Ibrahimu?
Nadhani ina depend kila mmoja na kuelewa kwake.
Ni kutoelewa, lakini si hatuwezi sema ni makosa yao, ni kutofahamu, na alafu pia pengine wenye kuwafundisha hawakufundisha maana mzuri.
Naam. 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 Ya pili kauliza kuhusiana na ubatizo.
Naam. Ubatizo.
Sisi Waislamu tunasema nini kuhusiana na ubatizo? Waislamu mbona hatubatizwi? Kwanza ndugu yangu, lazima uelewe tafsiri ya neno ubatizo.
Na hiyo tafsiri huwezi kuelewa mpaka uchukue Biblia ya Kiafrika ambayo niko nayo hapa kwa studio. Nimewaelekeza muitafute katika bookshop zote chini ya neno ubatizo. Sisi Waislamu hatuhitaji kubatizwa kwa sababu tafsiri ya ubatizo ndio hii tunaiweka leo wazi kwa msikilizaji wa Iqraa FM. Tafsiri ya neno ubatizo.
Katika Biblia ya Kiafrika, African Bible, ukurasa wa 2214 katika neno ubatizo, tafsiri ya neno ubatizo.
Naam. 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 Naam.
Ubatizo kitenzi,
Ubatizo ni kitenzi.
akubatiza kinamaanisha kwanza akuchovya kwa kurudia rudia.
Ehe. Ehe. Unapochovya kitu ukiodoa, kwa mfano kuku wakati wa kuchinja, huwa unatumbukiza ndani ya maji moto, unatoa, unatumbukiza, unatoa.
Shughuli? Naam. Kabisa. Unatoa kubatiza.
Hiyo ni kama nini? Huo ni ubatizo katika tafsiri ya kitenzi ubatizo.
Ubatizo. Naam.
Umebatiza kuku. Teremka chini.
Kuingiza ndani ya maji.
Kuigiza ndani ya maji. Leo ukichukua mnyama kama ng'ombe anapelekagwa monada ile ya Wakikuyu, ile kuondolewa ni zile wadudu katika ngozi yake, kupe, anaingia ndani ya maji pale, alafu anachomoka.
Mnada. Wadudu kupe, aito kupe. Naam.
Hiyo pia tafsiri ni ubatizo.
Ubatizo.
Na ndugu yangu, nasoma vilivyoandikwa kwa maandiko, sio kashifa. Nimesema hapa kwa Iqra hatuleti porojo, tunaweka vitu ambazo zimeandikwa, na hii Biblia hatukuandika sisi. Soma.
Tulikuta imeandikwa.
Naam.
Namba 2, kusafishwa kwa kuchovya au kuzamisha.
Aha. Kusafisha kwa kuchovya au kuzamisha, kujiosha mwenyewe ukienda bafu ukaoga, kuoga.
Kujiosha mwenyewe, kuoga. Huo ni ubatizo.
So tunahitaji kubatizwa nini tena? Na sisi kila asubuhi tunaoga na jioni.
Kwanza mimi leo nimeoga asubuhi sana.
Naam.
Ina maana nimejibatiza asubuhi sana.
Katika tafsiri ya Biblia ubatizo ni asubuhi umeoga na jioni ukifika kwako bado utafanya nini?
Kuoga. Nitaoga.
Sasa tunahitaji tena kubatizwa nini? Kwa hivyo nadhani ndugu yangu mwenye kuuliza hilo swali umeweza kunipata vizuri katika idhaa ya Iqraa FM. Kaja na lingine. Kaja mtume, kama alikuwa mtume wa Mungu, mbona hakujua chakula alichopewa kina sumu? Haya maswali ndugu Abubakar tunayapata sana kule kwa street. Ni maswali ya kawaida tunayopata, na kweli kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam iliandaliwa nyama na Myahudi alichinja buzi, akaadaa ile nyama akatia sumu ili Mtume sallallahu alaihi wasallam akule ile sumu akufe.
Maswali ya kawaida kabisa.
Lakini kwa taarifa ndugu yangu, rudi katika hiyo hadithi uliyosema ya Bukhari, Mtume alipoenda kula ile nyama, alipouma tu ile nyama ilimuogelesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumaanisha kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ilimwambia, bana, usilikule ya Rasulullah, usilikule, nina sumu ndani yangu.
Shida yao hawasomi kuendelea.
Naam. Amesoma hadithi nusu akakata akawacha.
Na huyu kusema ukweli, huyu ndugu yetu ni mzuri sana.
Naam.
Shida yake ni moja tu, ni kwamba anasikiza kwa watu kisha anafuata moja kwa moja.
Naam. Naam. Hatafuti ushahidi.
Ningemshauri katika hiyo hadithi aende ateremke chini mpaka namba kama 19 hivi, atapata hadithi yenyewe imezungumza vizuri, kisa chenyewe vile kimezungumzia, na mtume wenye kufa alikufa ni maswahaba.
Naam. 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 Naam.
Baadaye ndio mtume alikufa kitambo sana, miaka mingi kabla, yani baadaye wa maswahaba washakufa, mtume ndio baadaye akafa.
Miaka mingi kabla. Naam. Alafu hiyo isiwe sababu ya kumfanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume.
Naam, haiwezi kuwa.
Hiyo isiwe sababu, kwa sababu kama Yesu ni mtume wa Mungu, kwa nini ashikwe na wanadamu asulubiwe msalabani? Unajua, kabla ya kuuliza swali lazima ujiulize maswali yengine, kwa sababu kama ni mtume wa Mungu, mbona Mungu amruhusu kwa imani yao?
Kabisa Sheikh Yusuf.
Hapa sio katika imani yetu ya Kiislamu. Kwa itikadi ya muulizaji wa maswali, anaamini kwamba Yesu kasulubiwa msalabani. Kwa nini Yesu Mungu aruhusu atemewe vikohosi, apigwe makofi na ni mtume wa Mungu?
Na ni mtume wa Mungu
So hiyo sio swali la kuweza la kuwa swali la msingi.
kabisa.
Hili lingine la nne, ndugu Abubakar, ni porojo na kashifa ambazo hazina maandiko, hazina mwelekeo. Ati kule Maka kuna msikiti wa majini. Mimi sijawahi uona wala kusikia, wala sijawahi sikia Muislamu ameenda pale Maka akaona msikiti wa majini. So itabidi atuletee ushahidi, atuletee hadithi wala aya inayosema kwamba kuna msikiti wa majini. Kwa hivyo hizo ni porojo kwa msikilizaji, hakuna kitu kama hiyo. Alafu ndugu Philip alicomment comment nzuri. Comment yake alisema Yesu ni Kristo, sio Mkristo. Na nakubaliana na yeye kwamba Yesu alikuwa anaitwa Kristo, maana yake anointed one, na jina la mtu haliwezi kuwa dini. So Hilo tunaelewa kabisa. Mwingine anasema hapa ikiwa Waislamu walikuweko kabla ya Muhammad au Waislamu waliokuweko kabla ya Muhammadi walitumia kitabu gani? Huyu ndugu yetu namuelewa, fikira yake ni kwamba ukiwa Muislamu mpaka ufuate Qur'ani, ama Uislamu umekuja na Muhammadi na Qur'ani.
Kabisa. Na Qur'an
Lakini amesikiza katika mada ya leo kwamba kulikuwako na Uislamu kabla ya kuja Muhammadi na kabla ya kuja Qur'ani.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
So swali likaibuka kwake, ikiwa Uislamu ulikuweko kabla ya kuja Muhammadi na kuja Qur'ani, hao Waislamu waliokuwepo zama hizo walitumia kitabu kipi? Na nakujibu yani direct kama kunywa maji na glasi.
Na gilasi. Naam.
Kwanza Qur'ani 2:121 walitumia kitabu gani? Qur'ani itatueleza.
Qur'ani
121.
2:121.
Naam.
Swali rahisi sana na tunashukuru kwa wenye kuuliza maswali nzuri la kujenga, sio la kuleta itilafu yoyote.
Swali nzuri lakini. Naam. Naam.
Inasema hivi, wale katika ahlal kitab
Ndio. Mwenyezi Mungu anataja watu wengine hapa nyuma. Anasema wale katika ahlal kitab
tuliowapa kitabu cha Taurati,
waliopewa kitabu cha Taurati, Injili, Zaburi,
Injili, Zabur, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu
ndio. Ndio. Kumbe ukisoma Taurati iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi na Zaburi iliyo sahihi, hautakuwa na matatizo na Qur'ani, utasilimu.
kabisa. Naam.
Kumaanisha wale Waislamu wa kabla yetu waliokuwa kuwa kule zamani walisoma Taurati, wakasoma Injili na wakasoma Zaburi.
Kabisa. Injili
Kwa hivyo wale Waislamu wa pale mwanzo, ndugu yangu muulizaji swali, waliokuwa zama za Musa walisoma Taurati, waliokuwa zama za Daudi walisoma Zaburi, waliokuwa zama za Isa ama Yesu wakasoma Injili.
wakasoma Injili
So nadhani nitakuwa nimeeleweka. Ndugu Abubakar, sijui kama kuna maswali yengine tuzidi kuyajibu. Qur'ani yote nzuri ndugu yangu. Mimi hata nimeshangaa kwa sababu kajitambulisha na jina la Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, Qur'ani 19 aya 15 aya ya 9. Hakuna Qur'ani baya. Leo tuko na tafsiri ya Qur'ani ya Kikuyu, Qur'ani Idhelu. Mwenye kutafsiri anaweka Kiarabu, anaweka Kikuyu. Kama ni Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili ya Farsi, Sheikh Abdullahi Saleh Al-Farsi Al-Malhum ameweka Kiarabu, ameweka tafsiri yake ya Kiswahili hapa. Ikiwa utakuwa na tatizo katika Kiswahili, rudi katika Kiarabu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amehakikisha, na hii sio tafadhali, wala Muislamu hufaliwi kuwa na shaka hata kidogo na hili. Allah anasema nini? 15:9.
kidogo, hata mimi nina shaka na huyo Muislamu.
Naam.
Hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani.
hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakao yalinda.
Kwa hivyo Qur'ani iko katika ulinzi wa Allah. Unapotuambia ni gani nzuri, itakuwa kidogo umekosa imani na Allah, kwa sababu Allah anasema yeye ndiye ameteremsha Qur'ani na yeye ndiye atakayeilinda. Alipoiteremsha aliifanya vipi? Suratul Yusuf sura ya 12 aya ya pili kuendelea.
12 kuendelea.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu
Suratul Yusuf 12:2.
mwenye kurehemu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Naam.
Hakika sisi ndio, hakika sisi.
Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi. Pia hii lugha anaposema hakika sisi, ndugu Said, watu huwa wanachanganyikiwa na huwa wanaibua maswali.
Naam.
Kwa mwingine anataka kufanya mbona Qur'ani inasema katika hakika sisi?
Mwingine naona ni wale waungu watatu.
Kwani Mungu huyu Allah alikuwa na wengine?
Ina maana si mmoja, ina maana si mmoja.
Sisi ni a majestical plural, yaonesha sifa na utukufu na utajiri wake Mwenyezi Mungu aliye peke yake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Anasema hakika sisi, hii ni majestical plural. Ehe.
Hakika sisi
Hakika sisi,
anasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu
Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kukifahamu.
ili mupate kufahamu. Sisi tunakusimulia simulizi nzuri kwa kufunulia Qur'ani hii, na hakika ulikuwa kabla ya haya ni miongoni mwa wasio na habari hizi.
Ndio. Ndio. Hii Qur'ani iliyoteremka kwa Kiarabu iko na mashaka, kuna hitilafu ndani yake. Maana kataja vitu kama hitilafu. Na tungependa kama ako nazo hitilafu hizo atuletee hapa sisi tumwekee wazi, kwa sababu tunavyoamini Qur'ani ni hivi alivyosema aya 2:2 Qur'ani.
2:2 Qur'ani nasema hakika hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam. Nisomee
Qur'ani 2:2
Suratul Bakara sura ya 2 aya ya 2.
Aya ya pili nimefika, inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Naam. Mwenyezi Mungu ashasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kwa ufupi, kwa sababu ya wengine wanaouliza maswali, Qur'ani haina shaka, Qur'ani hakuna Qur'ani baya na Qur'ani nzuri. Qur'ani zote ziko sawa. Ikiwa utakuwa na shaka yoyote, ukiona tafsiri hapa uone kama kuna tatizo hapa, rudi kwa Kiarabu uone kama kakosea, kwa sababu tunavyofahamu Qur'ani iko katika hifadhi ya Allah na Qur'ani zote ziko sawa. Naam. Kusilimu Muhammad, wapi Muhammad kasilimu? Haya, kama nilivyokueleza ndugu yetu Abubakar, ni maswali ambayo tunakubana na nini nayo mengi sana kule nini viwanjani tunapofanya mihadhara yetu, wanakuja wakiuliza maswali haya. Kwanza lengo la kuuliza Muhammad wapi Muhammad kasilimu, sijui lengo lake lilikuwa hasa nini, lakini mimi nitamjibu kama alivyouliza katika 6:14 Qur'ani.
Qur'ani 6:14 Inasema hivi 6:14, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Naam. Naam.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
naye hulisha wala halishwi?
naye Mwenyezi Mungu hulisha wala halishwi.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Unaona, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ameamrishwa awe wa kwanza wenye kusilimu.
Kusilimu.
Kwa hivyo Muhammad katika zama zake alikuwa wa kwanza katika wenye kusilimu.
Kusilimu.
Kwa hivyo yeye alisilimu hapo, alikuwa yani alijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, alitii maamrisho ya Mwenyezi Mungu akiwa wa kwanza. Kwa hivyo kama alikuwa ameomba andiko, ndio hiyo Qur'ani imedhihirisha kwamba Muhammad aliamrishwa awe wa kwanza wa wenye kusilimu. Tena akauliza kwa nini Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake zaidi ya wanne? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimruhusu katika Suratul Ahzab. Andiko linatoka kidogo, iko katika aya ya 40 na kitu pale. Allah subhanahu wa ta'ala amemruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake kuzidisha zaidi ya wake wanne. Anasema yeye Mtume sio kama hawa waumini wengine. So Allah subhanahu wa ta'ala amemuidhinisha, amempatia ruksa ya kuoa zaidi ya wake wanne. So Muhammad alioa zaidi ya wake wanne kwa sababu Mungu alimruhusu, lakini Waislamu walifungiwa mpaka katika wake wanne. So hayo ni mambo ya Allah, na Allah ndiye anajua kwa nini kamruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa zaidi ya wake wanne. Lingine alilouliza ni kuhusiana, wao wanasema peponi hakuna kuolewa ama kuoana, na katika Uislamu anasikia kwamba Waislamu watakuwa na wanawake hurulain 70. Kwanza, kitu cha kwanza, huyu ndugu ambaye anauliza haya maswali, kwanza tungependa atuthibitishie kwamba yeye ataenda peponi, na hiyo pepo atuoneshe pepo ya Wakristo itakuwa vipi, kwa sababu yeye analalamikia pepo ya Waislamu, ambayo pepo ya Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakaoingia Waislamu ndio itakayokuwa na wake yani wanawake ambao wanaitwa hurulain. Katika Ukristo kwanza hatujaona mahala mwanamke ataenda peponi, hilo tunoti sana. Na Yoyote ambaye anafuatilia Iqra, awe bishop ama nani, tungependa tupate andiko moja katika Biblia ama katika kitabu ambacho wanategemea kuna mwanamke ataingia peponi. So tatizo la huyu ni kwamba katika dini yao kwanza haionyeshi wanawake peponi. Katika Uislamu wanawake watakuwa peponi, naam, na hatuna matatizo kwa sababu ni Qur'ani imesema hivyo, sisi tunaamini. Msomaji, hebu twende katika kitabu kwanza, twende kitabu cha Qur'ani 43 nini 43:79 ama 68.
43:68.
Ndio.
43.
Hii ni pepo ya Waislamu, ndio imesifiwa vile. Sasa ikiwa utakanusha, lete pepo yako itakuwa vipi?
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu, Mwenyezi Mungu ananadi siku ya Kiyama, anasema enyi waja wangu mliokuwa wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu na walikuwa Waislamu kamili.
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi nyinyi na wake zenu,
Unaona, Uislamu umeweka wazi kwamba Saidi na mke wake wanaingia wapi?
paradiso peponi.
Na pia zaidi kuna Hurulain.
Kabisa.
Ukisoma katika Suratul Waqi'a pale sura ya 53 inasema watakuwa na wanawake wenye macho makubwa kama ya vikombe.
Makubwa,
Hii ni pepo tunasifiwa sisi Waislamu.
macho mazuri,
Raha tupu. Kwani kuna raha bila mwanamke?
haiwezekani, ngumu.
Leo starehe inaweza kuwa starehe bila mwanamke?
Nauliza bachelor ndio wanajua zaidi.
Yeye mwenyewe mwenye kuuliza swali
Hakuna raha. Naam, naam.
akisikia pesa imeingia mfukoni lazima awe na mke.
Kabisa.
Sijasema mtu wa kazini, zinaa ni haramu, lakini ukiwa na tusenti tunasema kwamba darubini inapigaga tu mwanamke, nitapata wapi binti mzuri?
Kabisa. Utapata wapi?
Kwa hivyo starehe haikamiliki bila mwanamke. So ndugu yangu, haiwezi kuwa starehe ya peponi, haiwezi pata raha bila kuwa na wanawake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukitaka kupata raha, yani ilipokuja hii aya rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar, aliulizwa maisha mema duniani na ni yapi haya?
Yapi? Na yapi hayo?
Ni yapi haya? Mtume anasema mojawapo wa maisha mazuri ni kupata mke mzuri.
Mzuri, kipando kizuri, basi.
Alisema mke mzuri, kipando kizuri, nyumba nzuri. So hakuna raha bila mwanamke.
Ngumu
Unaona? Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nini? Wanawake kule. Mbona hamlalamiki? Allah anasema kutakuwa na matunda sawia na haya matunda ambayo tunayapata duniani. Kwa mbona hamlalamiki mkasema mbona kuwe na matunda sawa sawa na matunda ya duniani, ambayo yale ya kule peponi yatakuwa ni bora zaidi.
ya hapa duniani. Ukiuma
Tena hakuna kukinai. Hakuna mimi sikulagi pears, sikuli matunda ya damu.
niko na allergy
Yani pale peponi ni raha. So ndugu yangu, hii ni pepo ya Waislamu, na kama unashaka na hii pepo ya Waislamu, basi sisi tunasema la ikraha fi din, hakuna mtu analazimishwa kufuata dini ya Uislamu. Uogofu umekwisha pambanuka na haki. So ndugu yangu, hayo ndiyo majibu yetu. Na Ustadh Abubakar, Injili kama yani ni duplicate, kwa sababu ukiangalia Biblia kama sasa hauwezi pata tafsiri halisi ya Bwana Yesu. Yesu alikuwa akiongea Kiebrania ama Kiaramatic, Aramaic language.
kabisa.
Ukiangalia Biblia tulizo nazo ni Kiswahili, Kikuyu, haina hata the original scripture.
Kiswahili, Kikuyu, Kijaluo. Yaani ustadhi, tofauti na Qur'an. Nikiangalia Qur'ani hapa juu ya meza,
Mtume mwenyewe alikuwa Mwarabu.
naona Kiarabu kiko hapa kando, alafu kando yake kuna lugha ya Kiswahili.
Kwa ajili ya Mswahili.
Pale naona kuna Qur'ani ya Kikuyu.
Lam.
So Kiarabu alafu Kikuyu.
Naam.
Lakini nikiangalia katika Biblia niko nazo hapa, mfano kama hii ya Biblia ya Kiafrika, naona ni Kiswahili peke yake.
Naam. Naam. Kiswahili peke yake.
Sijui the original scripture iko wapi.
Iko wapi?
Pengine
Alafu hata katika Kiswahili kama alivyosema muulizaji swali, anasema mbona kuna injili kama this is like, ni mfano na Inakuwa hivyo kwa sababu hata zote, hata Biblia yote na maandishi yote ni kama, kwa sababu hatuna the original scripture.
naam. Naam. Kama alivyoandika. Ni kama walivyo. Naam.
Kwa hivyo zote ni duplicate, hakuna the original Bible.
Ni photocopy.
Zote ni photocopy. Naam, Ustadh Abubakar.
Usikie. Sikie. Warudi kwa mada.
Ningependa maswali ya kuja kwa mada. Mada sio Mtume Muhammadi. Maana wamefanya mada kuwa ni Mtume Muhammadi na wamebeba kashifa nyingi sana. Watu wanachukia Mtume. Subhanallah.
Tungeomba warudi kwa mada.
Watapewa wanaume. Sasa ikiwa wanaume watapewa wanawake, si hao wanawake pia wamepewa wanaume? Yaani swali unashindwa kumwelewa huyu ndugu anauliza nini, kwa sababu anauliza tumesema kwamba wanaume watapewa wanawake 70 kule. Sasa anaomba andiko pia wanawake watapewa wanaume. Sasa ikiwa wanaume watapewa wale wanawake, si wanawake pia wamepewa wanaume? Sio, ni kitu ambacho kiko wazi. Na katika Biblia sikiliza, kwa sababu wanashangaa kusikia ndugu Abubakar leo ukiishi vizuri huku zini umeishi na mke wako vizuri, wanashangaa kwamba utapewa na Allah hululain 70. Sasa sikilizeni Biblia inasema nini katika kitabu cha Mathayo 19:28.
19:28.
Ndio.
Inasema Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba
Amin nawaambia ya kwamba
nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, yani kule peponi.
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia.
Mtu Ndio. Ndio. Unaona, ukiacha ndugu, mama, watoto, ukiacha mke, utapokea mara.
Mara mia.
Ikiwa wote ukiacha ndugu yako utapewa mara 100. Niambie, ukiacha mke wako hapa kwa sababu ya Yesu,
Utapewa wake 100.
umeacha, yani mke wako amekataa kufuata Uislamu, amekataa kufuata sheria ya Mungu, ukamwacha kwa sababu ya Yesu, kwa sababu hafuati Yesu, utapewa wake ngapi?
100.
Hii iko wazi. Mimi hata
Yaani ya Kiislamu hata ni kidogo, ni 70.
ya Kiislamu tunaambiwa 70, lakini ukiacha chochote kwa sababu ya Yesu, leo umemwacha mkeo kwa sababu ya Yesu, siku ya Kiyama utapewa nini?
100.
Utapewa 100. Alafu kuna hii kashifa na huwa zinaulizwa sana, kwa nini mtume alioa mtoto mdogo? Kwanza, mtume hakuoa Aisha akiwa na miaka 6. Alifanya posa, alimposa.
Alimposa. Hiyo ndio shida yao, hawajui tofauti ya posa.
Kuna tofauti ya kuoa na kuposa. Yaani aliposa huyu, akifika akibaleke, mimi ndiye nitaoa. Na mimi naomba ni leo nipewe ndani ya Biblia, ama wanaotufuatilia katika Iqraa FM watupatie andiko moja, ni haramu kuoa wa msichana aliye mdogo zaidi yako, bora awe amebaleke.
Miaka 9 pale ndio sasa inafungwa nikah. Na alikuwa amebalehe. Siku hizi wanawake wanabalehe na miaka ngapi? 9.
9 iko sawa.
9, wakizidi sana na balehe na miaka 12. Sawa? Leo anashangaa. Leo imefika ukioa mtu ambaye amekuzidi umri ni sawa. Ukioa ambaye ako na umri mdogo zaidi yako ni sawa. Bora awe amebalehe, amefika umri wa kuolewa.
Amebalehe kabisa.
Na zile zama na zama zetu ni tofauti.
Ni tofauti kabisa.
Miaka 9 ya wakati ule na miaka 9 ya hapa ni tofauti. Miaka 9 ya hapa hata kama ni tofauti bado ndio amemea. Wanasema wako na basita.
Mfano upande wa kula, zamani mtu alikuwa anakula mbuzi mzima, mtu mmoja.
Ndio. Naam. Mtu mmoja. Ehe.
Na ni wakati wa mtume huo anakula mbuzi mzima.
Naam. Naam.
Sasa hivi unaweza maliza mbuzi mzima.
Mbuzi mzima mpaka tukule familia mzima na tuite jirani.
So wakati pia unatofautiana,
Miaka 9 ya wakati ule sio sawa sawa na ya wakati huu tulioko.
sio sawa sawa na wakati.
Kwa hivyo hayo ni mambo ya kujiuliza kiakili. So huyu mwingine ameuliza swali, anasema ikiwa nyinyi mnasema Yesu ni Muislamu, kwanza hiyo amekubali. Shida yake ile ako nayo, tatizo lake, kwa nini Yesu anamuita Mungu Baba? Nani anakufuru hapa?
Yesu ama nyinyi?
Ni Yesu ama ni nyinyi? Unaona?
Naam.
So tatizo lake ni Yesu kumuita Mungu Baba.
Swali mzuri pia.
So anaona kwamba hapa Yesu hawezi kuwa Muislamu kwa sababu kamuita Mungu nani?
Baba
Baba. Lakini usisahau kama tulivyosema, Injili ni kama ilivyoandikwa.
kabisa,
Kuna maneno ambayo anasigiziwa Yesu ambayo sio yake. Unaona?
ndio
Na ndio akauliza yule, Injili ile iliyo sawa iko wapi?
maana zote ni kama alivyoandika Yohana.
Kama ilivyoandikwa.
Naam.
So Injili iliyo sawa iko wapi? Msomaji, napenda kwanza unisomee Qur'ani 5 kitabu cha 5 40 na ngapi?
Naam. 7.
47.
Watu wa Injili.
Ndio.
Inasema watu wa Injili wahukumu kwa yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasio hukumu kwa kufuata.
Ndio. Ndio.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Ndio. Qur'ani imeteremshwa kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Qur'ani imekuja ikihakikisha Injili, vitabu za kabla yake. So Injili kamili iko kwa Qur'ani.
kabisa.
Inahakikisha Taurati. So Taurati kamili iko kwa Qur'ani.
Injili kamili,
Injili iliyo sahihi iko kwa Qur'ani.
Zaburi.
Taurati iliyo kamili iliyo sahihi iko katika Qur'ani.
Naam.
Zaburi iliyo sahihi iko katika Qur'ani.
Naam.
So Qur'ani ilipokuja Qur'ani sasa, hiyo vitabu zingine sijui Biblia inakuwa haina maana tena kuwepo. Teremka chini.
Na kuvihukumia kama haya ndio yaliyoharibiwa
Na hii Qur'ani inakuja kuhukumu vitabu za kabla yake, Taurati, Injili, Zaburi, kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
au ndio yaliyosalimika.
au ndiyo yaliyosalimika. Kwa hivyo katika Injili kuna vitu vimeharibiwa, kama kusema kwamba Mungu ana mtoto. Hizo ni kashifa na ni mambo yametiwa mikono, kwa sababu Allah lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kuharibu kabisa. Wala yulad.
Mungu hana watoto.
Mungu hana mtoto wala watoto, wala hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ndio utakuta mtu anajiita mtoto wa Mungu, mtu anajiita mtoto wa Mungu anakaa mtaa wa mabada. Hatari.
Kabisa.
Unajua mtoto wa rais anakaa State House.
Jengo
Ungekuwa mtoto wa Mungu ungekaa huko biguni. Mtoto wa Mungu unapanda madhiri. Unaona hiyo hatari.
unapanda boda boda,
So hizi maandiko yote yanayoonesha kwamba kwa mfano Mungu ana mtoto ni maandiko yaliyoharibika, yaliyoongezwa. Ukitaka usahihi wa Injili, usahihi wa Taurati, usahihi wa Zaburi, soma Qur'ani. Nadhani nimeweza kuyajibu ndugu Abubakar maswali ambayo tumeyapata. Sijui kama kunalo nililoacha. Naam. Naam. Aha. Ndio nikasema Taurati ukitaka sahihi iko ndani ya Qur'ani. Kwa sababu Qur'ani imekuja kuhukumu ile iliyoko. Kama haya ndiyo yaliyoharibiwa ama ndiyo yaliyosalimika. So ukitaka kujua salama ya Taurati, salama ya Injili, usahihi wa Taurati na usahihi wa Injili, mpaka usome Qur'ani.
usahihi.
Naam.
Naam. Naam. Naam. Hapa nadhani ni lugha tu linaleta shida. Ni kama kusema neno mkate lilikuwa la Kiswahili lakini haikuwa mkate, ilikuwa bread. Hivyo ndivyo alivyosema. Kwa sababu neno Masihi na neno Kristo ni lile lile moja. Hebu twende tafsiri ya neno Kristo katika Biblia.
Kristo.
Ama soma kitabu cha Yohana, Yohana 4:24.
Yohana 4:24.
Anza 23.
23.
Naam.
Yohana
4:23.
4:23.
Ndio.
4:23.
Ndio.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabudu halisi Baba katika roho na kweli.
Ndio. Aha. Watamwabudu? Ndio.
Kwa maana Baba
Enda 24.
24 ndio hiyo nasoma. Mungu ni roho.
Aha. Aha.
Na yule mwanamke akamwambia, najua
25. Yule mwanamke, usikiliza, andiko liko wazi. Yule mwanamke akasema, najua
ya kuwa yuwaja Masihi
ya kuwa yuaja Masihi
aitwaye Kristo.
aitwaye Kristo. Kumbe Masihi ni lile lile tu neno moja, Kristo. Ndio ukienda katika Samueli wa kwanza 2:10 hapo chini katika Biblia inatoa tafsiri full, yani inatoa tafsiri kamili ya neno Kristo.
Kristo, hebu nisaidie ile nzuri haina.
Naam. Naam.
Samueli wa pili, sio?
2:10 chini inaweza kuwa ipo hapo chini.
2:10.
Naam.
Samueli wa pili
Naam. 2:10 Samueli wa pili.
2:10.
Maana inatoa tafsiri halisi ya neno Kristo hapo chini kabisa. Naam, ukiangalia Biblia yote ya King James Version, Union Version, inasema neno hili Masihi maana yake ni mwenye kutiwa mafuta ili awe au kuhani au nabii.
Mfalme
Kwa Kiyunani ni Kristo.
ni Kristo.
So neno Masihi maana yake ama tafsiri yake ni mtiwa mafuta ili awe, ndio hiyo imepatikana, ndio hiyo. Aha. Niangalilie, soma.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
maana yake ni mtio mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani ni Kristo. Kumbe Kristo ni tafsiri nyingine ya mtiwa mafuta, na ndio Masihi tu na mfalme. Hata rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa jina lingine tunaweza muita Kristo kwa sababu ni mtiwa mafuta, ni mfalme. Nabii yoyote anaweza itwa Kristo. Ndio Daudi aliitwa Masihi ama Kristo. So Kristo ni jina la cheo, ni kama rais ama minister, sio dini. So hakuna dini inaitwa Ukristo, na hakuna hata katika Biblia huwezi pata neno Ukristo kama dini. Wafuatiliaji wanafuatilia zaidi, wanaosoma katika maandiko, mnaona kabisa hakuna mtu anaweza kuja akatutolea neno Ukristo katika Biblia. So Kristo ni jina la mtu, sio dini. Tena sio jina tu la mtu, ni cheo, is a title name like president. Ndio unakuta rais wetu alikuwa anaitwa, sasa anaitwa Uhuru Kenyatta. Lakini kabla tulikuwa na rais alikuwa anaitwa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kabla ya hapo kulikuwa na Mheshimiwa Moi. Unaona? So rais ni title. Akiondoka anakuja mwingine bado atakuwa ni rais. So Kristo ni title. Akija president mtiwa mafuta mwingine ataitwa tu Kristo. So sio jina la dini. Na hakuna dini inayotambulika kama Ukristo katika Biblia. Nadhani watakuwa wamenielewa. Naam. Shukuru kwa waulizaji maswali wote, na tumempata huyo anasema wajitayarishe kwa maswali mapema, na mimi nasema kipindi kijacho tutazungumzia msalaba.
Kama Yesu kafa msalabani au la, na tunapenda waulizaji maswali siku hiyo wabaki katika mada, kwa sababu tunapotoka katika mada, japokuwa sisi tunaelewa tumekuwa katika ground huko mitaani, dawa mitaani, tunauliza kwa swali lolote. Hata unaweza ulizwa fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani, ilikuwa ni mti aina gani? So sisi tumezoea maswali ya kila aina, lakini hapa ni kwa station na tunakuja kwa ajili ya kuelimisha wengi ambao wanasikiliza Iqraa FM. Twapenda tuwe na mwelekeo na msimamo mzuri. Kama tumeweka mada msalaba, maswali yaje na tupata vizuri sana. Mungu ambariki. Kwa hivyo tunapotamatisha, tunawahusia sana ndugu zangu wawe wafuatiliaji na wasomi vizuri, wafuate vitabu, wasikilize kashfa, maana kuna watu wanatoa porojo sana kuhusiana na Uislamu. Unapouliza kitu, unauliza kitu ambacho uko na uhakika. Kwa hivyo ningewaomba wote ambao wanauliza maswali, angalau uulize swali kulingana na ujuzi wako, sio ulisikiaga mahala ulisikia sijui mhubiri fulani akisema. Ni vizuri kidogo, na wakati unapouliza swali uwe na ushahidi wa swali lako, kwa sababu wengine wanatuuliza maswali yengine ambayo hata yako nje ya ujuzi wetu, yako nje ya Uislamu. Sasa kama hili la kusema kwamba tunasikia Maka kuna msikiti wa majini, hilo hata hakuna na mpango wa kuwepo hakuna. Unaona sasa maswali kama yale si hata si ya kujenga, na ni vizuri pia kuuliza maswali ambayo yanafaidi na kusaidia umma, maana hiki kipindi hakiko kwa ajili ya kukashifu dini fulani ama kuleta mgogano fulani, kiko kwa ajili ya kuelimishana na kushauriana kama wanadamu na kuelekezana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pia unapouliza usiulize na jaziba, usikuje pengine na hasira na chuki. Uislamu ni dini ambayo haina mpango wowote wa chuki na hatuna nafasi ya chuki katika dini ya Uislamu. Tunawapenda ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Sisi wengine tumetoka kwa wao, madada zetu ni Wakristo, mama zetu ni Wakristo, babu zetu ni Wakristo. So hatuna nafasi ya kuwatukana. Ukitukana Mkristo ni kama umetukana mama yako pengine, maana umetokana na yeye pale, au sio ndugu Saidi?
Ndio hiyo kabisa.
Kwa hivyo lengo letu ni kuelimisha inshallah.